Ni ziara ya kutembelea vyanzo vya maji iliyoandaliwa na Mfuko wa Maji kwa kushirikiana na Mamlaka Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tanga UWASA katika jitihada za kutunza vyanzo vya maji, ambapo Mkuu wa Wilaya ya Muheza Halima Bulembo amepiga marufuku wananchi wanaotafuta madini kwenye vyanzo vya maji katika msitu wa asili wa hifadhi ya Amani, kwani hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Bulembo ametoa rai hiyo akiwa katika msitu wa asili wa Amani akiwa na viongozi mbalimbali pamoja na wadau wa maji, ambapo wametazama vyanzo vya maji vilivyoharibiwa na watu wachache wanaochimba madini aina ya dhahabu.
Hichi chanzo kinatoa maji Muheza, Tanga na Pangani. Kwa hiyo wanaoharibu hivi vyanzo ni watu wachache, lakini wanaotumia maji haya ni watu wengi. Kwa mimi kama mkuu wa wilaya ni kuhakikisha wale walio wengi wananufaika na haya. Kwa hatutokubali wale wachache kuchezea vyanzo vya maji. Niseme wazi kabisa na nitoe rai, tutakayemkamata vyombo vya dola na sheria vitafanya kazi yake, na ni marufuku. Lakini pia niwaombe wananchi ambao wako maeneo ya karibu, wanapowaona, wanaposikia, watoe taarifa mahali husika, wasiwalinde.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Pangani amewataka wahifadhi wa msitu huo wa asili wa Amani kubuni mbinu za ulinzi shirikishi kwa kuwashirikisha wananchi wa maeneo hayo ili kuendelea kutimiza malengo ya uhifadhi, huku Fikiri Maiba, mhifadhi wa msitu wa asili ya Amani, ameeleza jitihada wanazozifanya katika kutatua changamoto ya uvamizi wa chanzo cha mto Zigi.
Nimekuja kwenye eneo hili kushuhudia madhara yanayotukumba sisi sote bila kuona kama yanatokea eneo gani. Sisi kama viongozi wa serikali ambavyo tuna vyombo vinavyoweza kudhibiti kwa namna moja au nyingine, tutarudi kujipanga. Lakini nitoe wito kwa wananchi wa kawaida. Mkoa wa Tanga nafikiri sehemu na wilaya zingine, watu tuna hali ile ya kuthamini ukabila, hata kama anaharibu unapendelea ndugu yako asiadhibiwe ili walio wengi wateseke. Sasa niseme, ili tufike sasa hapo tunapotakiwa kufika, ili tulinde afya zetu, tunatakiwa tuhakikishe kwamba hata kama mwanao anaharibu, wewe ripoti.
Mahali hapa pamekuwa na uharibifu, pamekumbwa na changamoto ya uharibifu wa uchimbaji na utafutaji wa dhahabu. Kwa hiyo jamii iliyopo karibu imekuwa ikiingia hapa na kutafuta madini ya dhahabu na imekuwa ikifanya uharibifu. Uharibifu huu una madhara makubwa, ambapo inapunguza kiasi cha maji katika mito, inapunguza ubora wa maji katika mito, na katika matumizi inaleta shida kubwa sana. Operation ambazo ni organized, operation za mmoja mmoja, na tumeweza kukamata baadhi ya watu ambao sasa kesi zinaendelea katika vyombo vya dola.
Naye afisa mradi wa uhifadhi wa milima ya Tao la Mashariki Margaret Victor amesema kuwa baada ya uharibifu wamebuni mradi wa mfuko wa maji wa Tanga utakaosaidia kutoa elimu na kugawa miche ya miti kwa wakulima wanaozunguka vyanzo vya maji.
Mfuko wa maji tumeanza kwanza na mradi wa majaribio, na mradi wa majaribio unafanyika kwenye vijiji vinne, vijiji vitatu vya wilaya Muheza na kijiji kimoja cha wilaya ya Korogwe. Na mradi huu umeanza kwanza na kuelimisha wananchi kuhusiana na njia nzuri za kilimo ili hasa kwa mashamba ambayo yana miinuko. Tunasema kilimo cha makinga maji kwa ajili ya kuzuia mmomonyoko wa ardhi na kuhifadhi ardhi mashambani na ni rutuba mashambani, na vile vile tunawapa miti ya matunda na miti ya viungo.